Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wenzangu na manaibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wabunge, wanafamilia wa walioapishwa leo na wote ambao tuko hapa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa na afya hatimaye kufikia leo hii. Natambua tuko kwenye kipindi cha maombolezo, lakini shughuli zinaenda huku tukimwombea dua aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Mheshimiwa Rais, nianze na mimi mwenyewe binafsi kukushukuru wewe, maanake kufikia ile jana na mabadiliko yale ya ghafla nikajikuta na mimi niko salama. Kwa nikushukuru sana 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 kwa kuniamini kuendelea kuwepo kwenye serikali yako, na mimi ni kuahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa weledi, uaminifu, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii ili pia serikali hii yako chini ya Chama cha Mapinduzi iweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, na kwamba lolote ambalo lipo mimi niko tayari kupata maelekezo yako na nitatekeleza kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kukiwa kunaapisha mawaziri wenzangu, pia katibu mkuu kiongozi. Nikianza na katibu mkuu kiongozi, nimpongeze sana katibu mkuu kiongozi kwa kupewa heshima ya kuwa kiongozi au katibu mkuu kiongozi. Mimi sina mashaka na wewe, nimefanya kazi na wewe, umekuwa katibu mkuu wangu nikiwa TAMISEMI. Ulifanya kazi kwa mafanikio makubwa sana sana. Na utendaji wako kila mahali ulipopita umetoka mahali hapo kwa mafanikio makubwa. Kwa tunakuombea sana pia kwenye nafasi hii, na naamini kwa jitihada zako zile zile, uaminifu wako ule ule, utendaji wenye kupenda mabadiliko ule ule, kwenye serikali hii pia tuna matumaini makubwa nawe. Hongera sana. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wenzangu ambao pia mmepata heshima na ridhaa, mmeaminika kuendelea kushika madaraka kwenye nafasi. Mabadiliko tu ya kutoka hatua moja kwenda nyingine au kutoka eneo moja kwenda jingine. Yote hii ni imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Mheshimiwa Rais, mimi niko na hawa pamoja. Nikushukuru kwa kuwaamini hawa pamoja na mie kuendelea kudumu kwenye serikali yako. Sisi tuna imani kubwa nawe, na kwa kweli tutafanya kazi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Mheshimiwa Rais, wakati wote katika hotuba zako umekuwa ukisisitiza na kuhakikishia Watanzania kwamba hakuna kitakachoharibika na sasa ni kazi, na ukatutaka sisi wasimamizi wa sera, lakini pia Watendaji ndani ya serikali kuchapa kazi. Katibu Mkuu Kiongozi alipotoka hapa amesisitiza kwamba ili tupate mafanikio ambayo ndio ndoto yako na ndio malengo yako, lazima tufanye kazi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya mawaziri wenzangu, lakini na watumishi wote wa umma ambao sisi ndio tunasimamiana huku chini, kwamba malengo yote yako katika serikali yako yanayoongozwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Malengo yetu ni kufikisha kwa 90% mpaka 100. Mafanikio haya ambayo tutayafikisha kwa asilimia zote hizo ni kuendelea kuhakikishia kwamba tutachapa kazi na tutawatumikia Watanzania. Na nataka niwaondolee mashaka Watanzania kwamba serikali ipo, tumeanza kazi chini ya rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba kila sekta ambayo inaguswa na wizara hizi, ambayo ndio inawagusa wananchi kwenye maisha yao ya kila siku, tutawahudumia na tutawatumikia ili yale malengo yaliyowekwa, matumaini mlionayo wa Tanzania yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, sio muda mzuri sana kuzungumza mengi, lakini tukuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kupokea maelekezo, lakini pia na kuendelea kutumikia Watanzania kama ambavyo umeelekeza na kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana tena, na bado tuendelee kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu. Asante sana kwa kunisikiliza.